Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
CCM sasa hivi kuna kitu kinaliliwa bwana, wanasema demokrasia, na uzuri au ubaya kwamba upinzani umetangaza mwaka huu wa kudai demokrasia. Kwa mtu ambaye umecheza pande hizi mbili, wapi ambako unadhani kwamba upinzani unakosea kwa kifupi sana, lakini wapi ambako pengine serikali hii ya awamu ya tano inakosea na yenyewe kwenye swala la demokrasia?
Ya, labda naomba nizungumze. Unapozungumza kuhusu demokrasia, maanake unazungumza ni uhuru wa watu kuongea, uhuru wa vyombo vya habari kuandika habari, sawa sawa. Katika nchi yetu ya Tanzania demokrasia ipo. Hata kuna siku mimi nilikuwa naangalia TV TBC, Mheshimiwa Rais akiwa anafungua barabara ya Ubungo, amempa kuzungumza Mheshimiwa Kubenea, Mheshimiwa Mnyika. Wakasema nchi haina demokrasia. Lakini Mheshimiwa Rais aliposimama akawaambia nchi haina demokrasia, kweli nyinyi mngeongea hapa? Kwa demokrasia ipo, ndio maana hata rais anaweza katoa upinzani wazungumze. Leo unaweza kuona wapinzani wanazungumza kwenye TV kama hivyo unavyosema, kama wametangaza mwaka kudai demokrasia. Wanadai demokrasia ipi? Demokrasia ipo, wamepewa mamlaka ya kuzungumza. Sawa, kilichopo tatizo ambalo lililopo kwenye upinzani, watu walizoea kuvuka mipaka. Sawa, yani mtu anavunja sheria, sawa, akirudishwa kwenye afate utaratibu, anaona kama hakuna demokrasia. Sawa, sheria ya nchi yetu hii inasema kutukana kwenye mitandao ni kosa la jinai. Mtu ameenda kumtukana rais, katukana mbunge, amekamatwa kapelekwa mahakamani, anasema sheria inavunjwa. Mbona tusikii rais anatukana watu? Mbona tusikii wabunge wa Chama cha Mapinduzi wanatukana watu? Kwa hiyo mimi niwaombe tu upinzani wafuate utaratibu. Sawa, wakifuata utaratibu wa sheria ya nchi hii mambo yataenda sawa. Waache mazoea. Utawala wa Kikwete sio utawala wa John Pombe Magufuli. Utawala wa John Pombe Magufuli ni utawala wa sheria. Utawala wa Mheshimiwa Kikwete ulikuwa ni utawala wa mtu kufuata utaratibu wa kwake yeye. Kwa mfano, labda nitakupa mfano. Juzi Mheshimiwa nani, bosi wangu Asad, mimi ni professional ni auditor. Mheshimiwa Asad akiwa Marekani amezungumza tu kwa kifupi tu kwamba okay, tunapeleka bungeni, kuna madhaifu ya bunge. Sawa. Leo spika hanamuita kumuoji. Spika wa Jamhuri ya Muungano amepewa mamlaka ya kumuita mtu yeyote. Hata mimi Mwakyembe ninaweza nikaitwa na spika. Kuitwa na spika sio hukumu. Spika anataka kukuita kukuambia kwamba bana, ndugu yangu, haya uliyoyazungumza ungeyazungumza ndani ya nchi. Au kutushauriane, utaratibu ulikuwa hivi na hivi. Sasa leo watu wapinzani, Zitto rafiki yangu anaandika barua umoja, sio kwa umoja wa maspika, kaandika umoja wa masaiji, kuizalilisha nchi tu. Na mimi niseme tu, sikutegemea msomi kama Zitto Kabwe aanze kufanya vitu vya kipumbavu na kuitwa Asad ni kitu cha kawaida sana. Hata mimi naweza nikaitwa. Zitto ameitwa mara ngapi kwenye kamati ya maadili? Alihukumiwa wapi? Alifungwa wapi kwa kuitwa kamati ya maadili? Kwa kuitwa kwenye kamati ya maadili ni kitu cha kawaida. Kwa mimi niwaambie tu wapinzani wajaribu kufata utaratibu wa sheria za nchi yetu. Hivyo tu.
Jina lako unaitwa Benard Mwakyembe, alafu kuna mtu anaitwa Harrison Mwakyembe, ni waziri huyo habari, sanaa, utamaduni na michezo. Mahusiano yenu yako vipi?
Nashukuru sana, watu wengi wamekuwa wakiniuliza hili. Naomba niseme tu kwamba Harrison Mwakyembe, he is my brother, ni kakangu.
Okay.
Sawa. Of course hatukuwa labda karibu sana kipindi cha nyuma, ni kwa sababu mzee wangu yule kakangu anapenda sana Chama cha Mapinduzi. Naona na mimi nilikuwa Chadema, kwa hiyo ule ukaribu sana haukuwepo, lakini sasa hivi kwa sababu nimerudi nyumbani, hata yeye anajifikia faraja. Unajua zamani tulikuwa tunawachanganya watu. Utakuta gazeti limeandikwa Mwakyembe aichafua CCM au aichafua serikali, aivuruga serikali. Ukifungua ndani unakuta Benard Mwakyembe wa Chadema. Sasa ile pale hata mzee alikuwa hapati faraja. Lakini sasa hivi wote tuko Chama cha Mapinduzi. Yeye ni waziri, kijana wake mimi ni diwani. Sawa? Kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja, na kuna muda hata mimi nampigia simu, bwana mzee, hebu nishauri hapa. Na yeye ananipigia, bwana kijana wangu, hebu nishauri hapa. Lengo letu kubwa sisi kama familia ya Mwakyembe ni kuhakikisha serikali yetu inasonga mbele, tunaendelea kuitetea serikali hii kwa niaba ya Wanyakyusa na watu wengine wote. Sawa? Na Watanzania wote kwa ujumla, sawa? Kwa hiyo ni hivyo tu.
Mheshimiwa Diwani, una lipi sasa la mwisho la kuhitimisha mahojiano yetu haya kwa maana ya wito?
Wito wangu mimi kwanza ni kwa wapinzani. Chadema mimi ni ndugu zangu, nimefanya nao kazi, wamenifundisha siasa kwa muda mrefu sana. Ni washauri tu wajaribu kufata sheria za nchi, wafate taratibu. Sheria ikisema hiki no, basi tukubaliane nacho. Sawa. Sasa kuenda kinyume na yale ambao yapo kwenye utaratibu wa kisheria ni kuvunja sheria. Sawa, wakifuata utaratibu wa kisheria mimi naamini hata hao Watanzania wataendelea kuelewa. Lakini niseme tu sasa hivi imefika sehemu Chadema wanapoteza prestige kwa wananchi. Wanapoteza prestige kwa sababu muda mwingi wanatumia badala ya kutengeneza nini watakifanya huko mbele, wanatumia muda mwingi kuikosoa serikali. Na wanapokosoa wanakosoa pale kwenye vitu ambavyo ni minor sana. Ni bora ukosoe kwenye hoja za msingi. Hivi leo rais ameleta ndege, wewe unasema ndege alizoleta rais zina mapanga. Hivi Watanzania wanakuona una akili kweli? Leo rais anatengeneza, ameleta standard gauge train ya mwendo kasi, kwamba mtu akitoka Dodoma ana uwezo kuja kulala Dar es Salaam, masaa mawili kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam. Ukisoma ilani ya Chadema inasema tutaboresha miundombinu ya reli. Mheshimiwa Magufuli ameboresha miundombinu ya reli, amekuja kuongeza kutengeneza standard gauge. Tunaletewa treni ambayo ukienda China, ukienda Marekani unazikuta. Kwamba leo Tanzania inaenda kutoka kwenye Tanzania hii inaenda angalau Tanzania inaenda kuonekana kwenye sura ya dunia. Wewe badala ya kushukuru unasema Magufuli hajafanya kitu. Hafu hao Watanzania unataka wakupigie kula. Kwa mimi niwaambie tu Chadema, Watanzania wa sasa hivi sio wa mwaka 2005, wa mwaka 95. Watanzania wa sasa hivi asilimia 30 na kitu ni watu wanaotumia smartphone, watu ambao wanaona maendeleo, huwezi kuwadanganya kwa lolote. Kwa watafute ajenda nyingine ya msingi ya kuzungumza na Watanzania ili wawaelewe, na sio tu kutukana maendeleo yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi hiki cha awamu ya 5 chini ya mwenyekiti wetu wa chama John Pombe Magufuli. Hivyo tu.
Sawa, Mheshimiwa Mwakyembe, mimi nikushukuru sana.
Asante sana kiongozi.
Mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, huyu ni Benard Mwakyembe. Kama alivyosema mwanzoni kabisa, amewahi kuwa makamu mwenyekiti wa Chadema mkoa mzima wa Dar es Salaam. Vile vile amewahi kufanya kazi kwa karibu sana akiwa kama msaidizi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa, Freeman Mbowe. Kadhalika hivi ninavyozungumza na wewe ni diwani wa kata ya Mtoni, jimbo la Temeke jijini Dar es Salaam, na akiwatumikia wananchi wale wa Mtoni. Na mengi umeyasikia pia kutoka kwake. Unajua unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba unaendelea kufuatilia Gilly Bonny Online TV, una subscribe, una like na kisha kucomment ili kupata mahojiano mengine mazuri kama haya na mengineyo. Mimi naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny, nikushukuru sana kwa muda wako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.